Walikuwa wamezoea maisha ya luxury, upper class. Walikuwa wamezoea maisha ya juu kwenye royal family. Leo anakuja Farao, hamjui Yusufu. Tena nikwirire, shetani ni msaliti. Sikiliza hii, kama amekusaidia ukafanikiwa, na kutangazia muda si mrefu atakuacha. Hello? Muda sio mrefu atafanya, atakuacha. Ndivyo shetani anavyofanya. Akaja Farao asiyemjua Yusufu. Sikiliza ngome ilivyokuja. Ile ilivyokuja inasema, lakini hawa watu hawa wanafaa kufanya kazi. Sikiliza hii, watu waliokuwa wanakula ikulu, waliokuwa wanakula wapi? Wakapelekwa utumwani. Wakapelekwa wapi? Niwaambie kanisa, msifanye urafiki na shetani. Nashangaa leo kanisa limejaa hivi. Hii ni shamaho hiyo. Mweho hiyo. Sasa mimi ndio shida, sinaga mahubiri laini. Na mtu wa duneri. Tena hata cheka yangu. Mlikuwa wapi wiki hii watu wa idara? Mungu yupi mnayemwabudu yupi? Niliwaambia juzi, leo kuna spiritual kwashiorkor. Mnaenda kanisani Jumamosi, yani mtu labu maharage ugenda. Hiyo taaluma mnaitoa wapi? Niliwaambia kuhudhuria majuma siku ya 5, siku ya 6, Sabato, kusoma kesha la asubuhi, kuomba, hiyo ndio spiritual balance diet. Ndio maana ujue nini mama? Ndio maana watu wanakuja kanisani hapo hawasalimiani. That's the reason. Ndio maana mtu anakuja kanisani hivi hapa anahubiriwa anasema amena, hapo hana hasira. Hiyo ndio tatizo hiyo. Ndio maana watu wanaimba kwaya alafu ni wachawi. Hiyo ndio mambo hiyo. Ndio maana watu wanaimba kwaya wakimaliza wanaenda kuzini. That's the reason. Nawaitia miguuni pa Yesu. Tusiwe Wakristo wa msimu. Ayo una mtakambui wa Wisley Biriki. Wisley ni nani? Anakupeleka wapi huyo Wisley? Tuje kanisani tukutane na Yesu. Jamani, haleluya Bwana. Hey. Ila Ukristo wa mazoea tu hautupeleki popote. Huu ni Ukristo wa mikate. Unajua Ukristo wa mikate? Wewe weto. Gamera Yesu. Amra baitu akuthakate. Tuwene uhohiyo. Yesu baira kweli kila ne mwiye mikate ikuo kweli. Kanani ule mkate mwali. Kwa hiyo hawakwenda kusikiliza Yesu, walienda kula nini? Mkate. Njoo nanga nibega mkate wabona hakushitiwa. Ndio kama uhoa haunefua bali. Utakufa wewe. Sikiliza hii na maelezo sasa. Akaja Farao asiyemjua Yusufu, akalitesa kanisa. Nawaambia nje ya kanisa kuna mateso. Sikiliza hii rafiki yangu, heri mateso ya ndani ya kanisa kuliko nje ya kanisa. Nje ya kanisa kuna mateso nyie watu. Mateso wana wa Israeli waliyopata Misri hayalandani na njaa ya Kanaani, hayana uhusiano. Sikiliza hii kanisa. Akaja Farao mpya akawatesa sana, kila siku mateso yakaongezeka, wakakumbuka Kanaani nyumbani kwao. Ngoja niwaambie wapendwa, muone lilikuwa tatizo. Walienda wana wa Yakobo na baba yao, lakini safari hii ni watu 600,000 wametimia, wanalia Misri, wakaukumbuka urithi waliopewa na Bwana. Haleluya! Sikiliza hili, kama shetani amekutesa, saa ya kukumbuka imewadia. Haleluya Bwana, simuseme amina. Jamani, kama shetani amekutesa, saa ya kukumbuka imewadia. Kumbuka kaya hii. Ndivyo yule mwana mpotevu, kitabu cha Luka 11:15, if not mistaken, anasema alipozingatia moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza? Ni wangapi? Wana wa Israeli wakazingatia moyoni ya kwamba kweli tulitoka Kanaani hakuna chakula, Sema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kutoka 3:9-10, anasema basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Haleluya Bwana. Nimeyaona mateso hayo, mateso ambayo Wamisri wanafanyaje? Wanawatesa kanisa. Sikiliza hili, nimejifunza teolojia katika jambo hili ya kwamba hata kama uko nje ya Kanaani, ukimwita Bwana kwa imani atasikia. Basi mseme amina. Atasikia. Nini kinakutoa kanisani? Ni njaa ya chakula, magonjwa, ugomvi, njaa ya kuolewa, ni nini? Dhambi gani inakutenga na Mungu? Ni wizi wa zaka na sadaka, ni uchawi, ni wizi, ni uzinzi, mafarakano, ni imani za kishirikina. My question is, nini? Ni nini? Ni nini kinachokutoa kanisani? Mateso yalipowazidi Israeli, wakamlilia Bwana kanisa, wakamlilia Bwana. Sauti ikatoka Misri ikamfikia Bwana. Haleluya! Sikiliza ile, katika chimbo ulilojificha, Bwana asikie sala yako. Hebu niseme kitu hiki. Hivi mnajua Yesu alitumia maji kutoka Tanzania? Jamani, mkimanye hapo juu hapo kuna ziwa linaitwa Lake Victoria. Si mnalifahamu? Kwenye Lake Victoria kuna ziwa linajitukiza pale linaitwa not ziwa, ni River Nile, mto Nile. Unatoka Victoria kanisa, unaenda mpaka Misri. Nawaambia, nilitazama watu wa Misri wametengeneza hoteli katika River Nile inayotoka Tanzania. Mashujaa wa imani hawa akina Ibrahimu walitumia vitu kutoka Tanzania. Haleluya Bwana. Walikula pendege kutoka ziwa Victoria zikaenda mpaka kule. Sisi sio wa kawaida jamani, sisi sio wa kawaida. Kuna somo nililiandaa linaitwa Imani ya Mwafrika. Watu wanasema Waafrika ni wapagani, lakini Waafrika kwa asili ni watu wa maandiko. Nikipata nafasi nitalisema hili. Kwa hiyo walio nje ya kanisa Mungu anawasikia. Kilio kikafika mbinguni. 10 anasema basi sasa nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Ngoja niwaambie, ujumbe wa wiki hii ulikuwa wa kuwatoa watu wa Mungu katika mateso, ili upate kuwatoa watu wangu na hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu anasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, I am that I am, amenituma kwenu. Haleluya Bwana. Je, niwaambie, mimi niko ambaye niko, amenituma kwenu. Jamani, amenituma kwenu. Anahitaji muokolewe. Haleluya Bwana. Sikiliza hili, ninasema hoja nne na maliza. Hoja hizi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, if not mistaken, 11 hapo inaeleza ya kwamba safari ya kutoka Kanaani, sikiliza hii, kuja Misri, hello, ni safari ya siku 11. Mumenielewa ninachokisema? Safari ya siku ngapi? Lakini kutoka Misri kwenda Kanaani ni miaka 40. Hivi mumenielewa ninachokisema? Ngoja nirudie, mtaelewa. Kutoka Kanaani kwenda Misri ni siku 10 na ngapi? Lakini kutoka Misri kwenda Kanaani ni miaka mingapi? Unaelewa nini hapo? Msabato wa kiasi, mzee, kurudi kanisani ni mchezo mkubwa. Na ndio maana waambia usijaribu kutoka, unaweza ukafia huko. Msabato wa kiasi, wewe kitoka ukimshomia ifungu ili na era shoma hapa. Wakimwira tute huwe kule unaenda kilika bwange keringane huo. Ni msabato huyo. Ndio maana nikasema ni rahisi kutoka Tanzania kwenda Kanaani Kutoka Misri kwenda Kanaani uko rande au kauli. Ni rahisi mpagani kuokolewa kuliko msabato aliyeasi. Ambo mpagani wakimshomea kwa hela. Ona kiteto cha Mulungu checheka wewe miagero hivi. Ikitoka mzako juu. Fela. Eme kushomea wewe mpagani ukuja roho ya unabii. Baba, sina nia mbaya, wewe ni rafiki yangu. Ndivyo ilivyo. Ndio maana Wasabato leo wekigerwa moyo tevegerika. Aba begera, aba bengola. Ni Wasabato hao, hawageriki ngoro. Tevegerika. Lakini nendeni kwa mpagani, anawasikiliza. Si tulienda jana kwa yule baba kule tukiwa na mzee Mhando. Mzee anatupokea kwa upendo. Na Adventist. Lakini Wasabato wana kiburi cha uzima, watu wa Hedaru. Sikilizeni niwaambie, nina mashaka sitarudi hapa tena, kwa sababu alionituma Bwana nimeyasema. Kakija hena chone shege ngone neuluka. Kakija tehena sikauluke. Ni mwirao hangi sikauluke wa. Acheni kiburi wa Adventista wa Sabato. Mama Ellen akieleza hiyo kauli anasema, naliona katika makanisa mengine hakuna mtu hata mmoja, tena makanisa makubwa hata mmoja atakayeenda mbinguni. Mumenielewa nilichokisema? Hamujanielewa. Archaeological research inasema dunia ya watu wa Nuhu ilikuwa na watu bilioni 1. Najua bilioni 1 ni milioni ngapi? 1000. Mzee, kati ya watu milioni 1000 Bwana akaona watu nane. Watu nane ni wengi. Akaona familia moja. Leo duniani tuko bilioni 8, Tanzania tuko milioni 60, Afrika tuko bilioni 1.3, China wako bilioni 1.5, dunia ina watu bilioni 8. Bwana akitazama ataona watu wangapi? Lakini mnakuja tunawahubiri kila siku. Mungu, sije nikawahubiri watu mimi nikawa wa kukataliwa. Naomba rehema yako. Hili ndilo kanisa. Jamani, Mungu atuhurumie. Haleluya Bwana. Ambaye mnacheka msi hata tena viwa. Nini tuokolewe, Bwana asifiwe. Yes, that's the point. Ndio kanisa hili. Bilioni 1 walionekana watu 8, one family. Leo familia yako wataonekana wangapi? That is my question. Wangapi? Vanhu vela dhaka na vela thibiro tena. Dola thibiro ambaye. Ndima ine mmesha kiluko hitumbo shauri yako. Uzaharuta tukezia bayao njaa za ajabu ajabu. Siku moja nikiwa Dar es Salaam nikakutana na mtu mmoja anasimamia kesi ya uongo mzee ya milioni 900. Alafu leo nakutana na mpare hapa eti tamombo ifipata hata jana. Njaa uongo wa kuku tu. Yaani vitu vidogo vidogo tu. Jamani tubadilike, haleluya Bwana. Tubadilike, Bwana asifiwe. Hey. Hiyo imekuwa hoja ya kwanza. Hoja ya pili, Bwana akasimama na Israeli akawaambia, kwa sababu mmenililia, nimewasikia kilio chenu, nitawarudisha nyumbani kwangu. Haleluya Bwana. Na kutangazia wewe ambaye umemwacha Bwana kwa muda mrefu, Bwana yu tayari kukupokea tena. Jamani, haleluya. Sikiliza hii. Hili somo lina sehemu tatu. Sasa shida nazifanya iwe sehemu moja. Sikiliza hii. Safari ya kutoka Misri kwenda wapi? Israel au Kanaani, walipitia jangwani. Mmenielewa? Walipitia wapi? Jamani, hawakupitia kwenye nchi yenye matunda. Sikiliza hii, wakati mwingine ukitoka kurudi itabidi uchubuke kidogo, uvumilie. Nimeona watu wanafukuzwa kwao, itabidi uchubuke kidogo kurudi nyumbani. Itabidi tu.
Jangwani kulikuwa na nyoka wenye sumu. Juzi nikihubiri jangwani kuna neema niliwaambia. Kulikuwa na nyoka wenye sumu, poison cobra, majoka makubwa yale. Jangwani kulikuwa na joto kali wakati wa mchana, usiku kuna baridi ajabu. Jangwani kulikuwa hakuna mimea jangwani, lakini Bwana akawapitisha katika safari hii. Sikiliza hii, Mungu alivyo mwema. Hili fungu hili very powerful. Kumbukumbu la Torati 1:33. Mungu aliwatangulia njiani usiku kwa moto. Umeisikia hiyo? Kuwaonyesha njia watakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu. Sikiliza teolojia ya fungu hilo. Mchana jangwani kuna joto sana, kwa sababu wanajiografia wanasema the atmosphere is clear. Anga, I mean, jua linaposhusha miale, miale inafika kwenye uso wa dunia kwa sababu hamna kitu kinachoabsorb heat hapo. Kwa hiyo miale inashuka sana, joto ni kali. Ndio maana Bwana akawatangulia kwa wingu ili wasiungue jua. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza hii, jangwani usiku kuna baridi, excessive baridi kali usiku. Bwana aliwatangulia kwa moto. Jamani, wasisikie mpepo. Moto na wingu likawaongoza. Jioni ya leo, this afternoon, kama kuna msaada unahitaji kutoka kwa Bwana ili urudi kanisani, akupatie kwa jina la Yesu. Wazee wa kanisa, naomba mje hapa. Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Wazee wa kanisa, njooni mkae kwenye viti hapa nifanye illustration nimalize hotuba hii. Wote wote, kama viti havitoshi niongeze. Wazee wa kanisa,
Hapa jamaa itabidi niende pale mbele.
church elders, where others
Inabidi niende pale.
kasini hawa ambaye msitebole tena mtihani na wewe hapa. Mzee mwingine yuko hapa. Kwa naona wako watatu. Hayupo. Aha, shemasi mkuu. Shemasi mkuu yuko wapi? Wa kike au wa kiume? Yoyote tu, kazi yao ni moja. Shemasi mkuu aje hapa. Ha? Chaka, mwaishiria ikuba mwe. Ujifolesha. Shemasi mkuu yuko wapi? Haya, Kanisa anaibadilisha mioyo yetu. Yeye ndiye tabibu mkuu.
Atuleta faraja Yesu.